Yeah, nataka nimpe surprise because kwa maisha yangu kupata na msichana imekuwa furaha kwa sababu I've been dating girls na hawa wasichana nimekuwa nikimeet hawajakuwa wakinipea mtoto. Vitu kama cheating.
Za cheating and Trust issues labda mmewahi kuwa nazo?
Hatujawai kuwa na shida yote. Mambo na cheating hatujawahi kuwa nayo, hatujawahi kuwa nayo, tumekuwa tukipendana. Napenda mke wangu pia ananipenda.
Napenda mke wako.
Yeah.
Pia ana. Okay, hello guys. Hello guys. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Is another day, another time manze. Ni kuitwa hapa pale. Tumeitwa with one of our best fan kutoka maeneo ya Mombasa. Kwa ametoka Mombasa akatupigia simu akasema ni aje. Mimi naishi mahali fulani but nimetoka Mombasa nimekaa kwa muda mrefu. And without wasting a lot of time manze, tuko hapa kama Kito Smart KE TV. Tuko hapa kuliwasha na kulipumua tena. Tuko hapa tunataka tujue iko namna gani all the way from Mombasani. Sitaki kuongea sana. Why am I saying like this? Niko hapa nauza dawa, dawa za kienyeji, dawa ambazo tunatibu tumbo za chini kwa wanawake, kama unanyesha unasikia uchungu na umeuma na tumbo, then tunatibu gonorrhea, syphilis, hizo zote, bado tunapeana pombe kwa watu wanakunywa dawa. Tunapeana hii dawa, mtu wako anapunguza kukunywa pombe ama anaacha kukunywa pombe. Without wasting a lot of time, let's today meet our client. Niaje ndugu yangu?
Poa sana.
Kwa majina naitwa Kito.
Kwa majina naitwa Paul.
Paul, thank you Mr.
Yeah.
Paul. Welcome.
Thank you very much. Yeah.
Unasema umetuwatch sana.
Nimewatch sana. Na namba yako lilichukua pale YouTube kwa TV channel yako. And nimekuwa nikiona kuwa unasaidia watu kufanya surprises, pia una cleanse relationship, watu wana cheat nini. So nikaona it's best I call you because I want to surprise my wife.
Yes.
Yeah.
Sasa we normally siku hizi wanaume wameamua kusurprise.
Yeah.
So bro, umekuwa wapi before tuendelee?
Mi nimekuwa Mombasa. I've been in Mombasa for 6 months. Shughuli na kazi, mambo na construction, mambo na kampuni ni private, let's keep it private hivyo. But nimekuwa nikiwork now and I've been away and yeah, let's go back to my wife.
Let's go back to your wife. So kazi imekuwa fiti?
Yeah. Yeah, kazi imekuwa fiti.
So ni off umekuja ama kumekuwaje?
Contract imeisha.
O contract imeisha.
Yeah.
Umetake how long?
Imetake 6 months.
6 months.
It has been 6 Yeah, 6 months.
Oh, contract ilikuwa 6 months. So but you umekuwa ukikuja nyumbani?
Nyumbani hapana. Sijakuwa nikikuja nyumbani. Tumekuwa tukiongea na mke wangu, hata ajui kama kwamba nimerudi. Nataka nimsurprise, ajui. Yeah, nataka nimpe surprise because kwa maisha yangu kupata na msichana imekuwa furaha kwa sababu I've been dating girls na hawa wasichana nimekuwa nikimeet hawajakuwa wakinipea mtoto.
Wewe ulikuwa unataka mtoto.
Eh, nilikuwa nataka mtoto lakini Huyu ako na mtoto tayari.
So kumaanisha huyu ako na mtoto. So how was the journey labda ya mtoto na wewe na yeye?
Okay, tumekuwa tukidate mimi na yeye for 2 years and a half. And for this 2 years and a half akakuja akapata mimba and nilimwacha akiwa na mimba ya miezi 6.
Ukienda kazi.
Ya, nikienda kazi nilimwacha mimba ya miezi 6 and saa hii najua amejifungua na tumekuwa tukicommunicate and that's why nimeamua kumpa surprise because to me I'm very grateful.
Oh, nimekuget sasa.
Yeah.
Okay, huyu mwanamke umekuja kumrudishia appreciation sababu amekuzalia mtoto.
Yeah, nimekuja kumpa appreciation kwa sababu
Sababu you have been trying hapa nyuma haujapata mtu mwenye angekuzalia mtoto.
Yeah, hata nimekuwa nikijishuku kwamba kama ni mimi ndio mwenye shida, lakini
Ukadhani labda mbegu hauna.
Nilikuwa nafikiria mbegu sina, nikakuja kujua ni hao wasichana ndio wako na mbegu after huyu wa mwisho amepata mtoto.
Ndo ukajikubali sasa uko sawa.
Nikajikubali niko sawa.
So you are trying to mean that for the past 6 months hujaona mama?
Sijaona mama for the past, tumekuwa tukicommunicate.
Na hata hujaona mtoto wako?
Hata mtoto mwenyewe sijamuona.
Ii, ni kaboy ama kademu? Umeambiwa ni kaboy ama kademu?
Niambiwa ni msichana.
So tuseme saizi mtoto ako Mtoto ako 3 months.
Sai 3 months. Ako 3 months.
So the lady she's the lady alijifungua okay, wakati alifikisha miezi 6 wewe ukapata contract ukaenda.
Mimi nilipata contract nikaenda.
But umekaa miezi 6.
But nimekaa miezi 6. Na reason being ni kuenda kukaa huo muda wote bila kuonana naye kwa sababu hapo awali maisha ilikuwa ngumu. Kuteseka nini, lakini angalau Mungu akanifungulia mlango Nikaweza kwenda Mombasa kufanya kazi.
Bro, ningependa kuuliza, she's just a girlfriend or a wife? Unajua Kuna, oh, kuna wife.
She's a wife. I can say. She's a wife.
Ni mtu mlioana?
Yeah, tulioana.
Mkafanya ndoa
Tulifanya ndoa, tulifanya.
Wazazi wanamjua?
Wazazi wanamjua, wazazi wangu wanamjua. Na wazazi wake pia wananijua.
So you are free.
Yeah, I'm free. I'm free by the way.
Wazazi wanajua kijana, umesema tu Paul.
Eh, naitwa Paul.
Wanasema Paul ako na mtoto wetu.
Ndio.
Na mtoto wetu ako na Paul. So parents know each other. Bro, tell us good about your wife.
Ah, my wife. Yeah, she's a very good woman, a hardworking woman and she's understanding. Unaona hata wakati huo, wakati sikuwa na kitu, alikuwa anaelewa. Ile kidogo alikuwa anapokea. She's hardworking, she's beautiful. Like she, yani sijui nitasimulia lakini she's a good woman, eh?
Hujui utasemaje.
Na nashukuru Mungu aliweza kunipa mwanamke huyo because najua wanawake huku nje si wengi wako hivyo.
Mwanamke bomba Si wengi wako hivyo.
Yeye ni mmoja wa wachache.
Okay, bro, ningependa kuuliza tena swali. Unajua kuna occasion mingi nimeitwa na watu wengi wametupata, tunaenda hapo tuna feel disappointed. So before ukuwe uko nini Mombasa, labda umeshuku mke wako kwa kitu chochote?
Ah, huyu siwezi mshuku kwa sababu kila mara ananijulia hali, tunaongea. Sasa kumshuku hata hizi weekends, unajua weekends kuanzia Friday, Saturday watu huenda sherehe nini, yako anaenda, tulikuwa tunaongea usiku, mchana, hata wakati niko tunaongea, simshuku.
Haujamshuku kitu chochote.
Simshuku.
So the thing when unataka tu kufanya, it's like just to go and surprise her that umetoka Mombasa.
Yeah, nataka nimsurprise.
Na haujamwambia.
Sijamwambia.
Labda kuna kitu umemletea kutoka Mombasa?
Yeah, nimemletea, niko na shopping kidogo hapa ya mtoto na yake na pia hapa Vitu ziko.
Vitu ziko. So
Nimejipanga kama unajua kama mwanaume unajua uko na mtoto lazima ujipange wa vitu ya watu wawili.
Familia ikae vizuri.
Familia ndio.
Another question, mimi nitakuuliza maswali mingi before we go. Labda umesema unaishi wapi? Tukiwa hapa ni wapi unakaa?
Tukiwa hapa si mbali, it's just 20 minutes tutafika.
Wapi? 20 minutes to walk.
Yeah, tutafika.
Ni hapa tu mbele.
Ni hapa tu mbele hapa tu.
Okay, so another question. Unaenda kumsurprise.
Ndio.
Ni nini kilichofanya sana utuite? Hata kama ni kumsurprise, labda kuna agenda ingine.
Ah, ajenda yangu ni sina ajenda ingine. Ajenda yangu tu ni kumsurprise ili pia aone, I feel hii moment ni special.
I feel the moment a very special moment.
I feel it's very special because she did a special thing to me and I in appreciation in return let me do it in a special way.
So, Yeah, okay. Labda ukiwa huko umekuwa contract ya kazi.
Ndio.
Na labda ukiona mtu amekaa nje kumaanisha kazi ilikuwa mzuri.
Ah,
Ni nini mlikuwa labda mmefanya fanya labda kwa mambo ya maendeleo? Mmefanya
Kwa before niende kazi?
Ah, ukiwa tu huko.
Ah, nikiwa huko,
Ama before, combine before uende na ukiwa huko.
Okay. Mi kuna mipango nimepanga, nilipanga nikirudi nitaweza kujenga nyumba. Nimjengee nyumba at least tuishi pamoja. Alafu shule pia nimrudishe shule kwa sababu Aende asome kwa sababu aliacha shule akiwa second year, unaona?
Aende asome.
Na ametamani sana kurudi shule. Saa ningefurahia nikimrudisha shule na pia nimwekee kazi kando ili akitoka shule anafanya kazi Yeah.
Anaingia kwa kazi yake. That is how it is. Bro, before we continue, mimi ndakwambia hivi. Because you really love your woman na haujamwambia unakuja. Umesema hujamwambia unakuja.
Sijamwambia nakuja.
So ni kitu tu nataka tu tuingie, tumpate, alafu tumsurprise na sisi tuende. Haujamwambia. Mimi sina lingine. Kitu ningependa tu kufanya, utaka tu kuona mtoto wako kwa kamera, si ndio?
Ndio.
Na kuona mtoto wako pia si mbaya.
Ndio.
So kitu mimi nitakwambia, labda a lot of people are watching here, na mimi nitakuuliza hivi tu. Wewe ukiwa huko, is anything umekuwa ukifanya inaenda against your wife? Before nikwambie kile utafanya.
Ah, mimi hakuna kitu nimefanya against her. Hakuna, hakuna, hakuna. There is nothing.
So you mean you have
Mimi niko clean. Mimi ni kazi nimekuwa nikipiga, nikifanya kazi.
You have been told Okay, uko na simu yako?
Simu yangu ndio hii hapa, niko nayo.
You can bring your phone.
This one here.
Saa hizi okay, tuwekee tu password kidogo. I confirm.
Yeah.
So sijajua masijui ninge confirm ukiwa na mke wako.
Ndio.
Sijui naweza confirm ukiwa na mke wako ama ukiwa peke yako.
Unaweza confirm tukiwa hapa pia, juu tukienda huko pia unaweza confirm wote. Haina shida.
So I'm free to confirm hata even now nikiwa peke yangu.
Yeah, you are free. You are free to confirm.
Mke wako amemsave nani?
Nimemsave Honey Munch.
Hani manji.
Yeah.
Nimeona the last time mliongea naye masaa ya asubuhi like 3 hours ago.
Yeah.
Mliongea naye saa 5.
Ndio.
Saa ni saa 8.
Ndio.
So nothing bad is here. Nimeona jina.
Nothing, nothing. Me, I love my wife. I cannot cheat on her.
Jibro, ukiwa unamcheat hakuna haja tuende. Nikipata hapa kitu labda hakuna haja tuende ama labda
Bro, vile nimekuambia, you are free. You are free to look. Me, I love my wife. I'm not like the other of us. Eh? No. I love her. And because amenifanyia kitu special, I can't even think on cheating on her. Siwezi fikiria kitu kama hiyo. Siwezi.
Sioni kitu hapa. So hujamwambia unakuja?
Sijamwambia nakuja tu.
Okay, so what you can do, utasimama hapa umwambie tu just a word from you, umwambie labda mrudishie shukran, umwambie kitu chochote.
Yeah.
If you have that word ya kumwambia azio, labda unamappreciate venye umesema, anything that yenye uko nayo, labda atakucha kutana na hii video, umpe ujumbe wowote.
Sawa.
Kama mke wako.
Sawa, sawa.
Simu yako haina kitu, nimeona haina kitu.
Haya.
Mwambie tu.
My love, Joy, hope uko salama. I'm good too, and all I want to say is to appreciate you for giving me a special thing in my life which I've been wanting in many years. Nakushukuru and I want you to know that nakupenda sana mke wangu. I really love you and I will always love you and nothing can do to separate us. Me too. Just know where I am. I'll be loyal to you and very soon I'll be coming home and we stay together, me and my daughter and you. Just know I love you. Thank you very much.
Okay, Joy, just know that you are loved.
Yeah.
From Mr. Paul.
Yeah.
Na hivyo ndo Mr. Paul ameongea, anakupenda na anakupenda zaidi na zaidi.
Yeah.
Na sisi nani tupinge? Aya, bro, nataka uniwashue sasa. In case huyu mke wako tufike huko akuwe hajakuwa loyal kwako.
Yes.
Si umesema tutapitia pitia simu yake?
Yeah.
Tukifika kwa nyumba tuone alikuwa akiongea na nani. Tufike huko tupate simu yake si mzuri. Wewe utafanyaje? Nitupe majibu saa hizi. Tupate simu yake si sawa. What will you do?
Najua, let me tell you bro. Najua me I usually say in a relationship, if someone loves you, he or she can never have a mind on cheating on you. Unaona? Na mi nasemanga anything in a relationship ama marriage is forgivable. Apart from one thing, cheating.
Cheating.
Cheating. Unaona? Juu mtu akikucheat na kuanga choice amemake, haikuangi mistake. So
Mostly a lady.
Yeah, mostly a lady. Yeah. So nikipata amenicheat, it's well and good pia. Nita accept. And but for me this one, I siamini kama naweza ni cheat.
Huwezi amini.
Ai, hapana.
Unamwashua okay.
Ah, wewe.
Kuna zile program za nyumbani, labda mtu umechuzi mwanamke wako kukufanyia kitu fulani. Kuna zile vitu zenye umemuuzisha, labda kununua vitu za nyumba, labda kupanga nyumba, labda kujenga, labda kazi. Kuna vitu zenye labda umemuinvolve as
Ndio. Me I usually involve her in everything. You know na nyumba kama nikiwa huko kazini nilikuwa namtumia pesa anunue vitu za nyumba ndio angalau hapo zamani niliacha nyumba kama haina vitu enough za nyumba, unaona. Nimekuwa nikimtumia pesa anunue kiti, anunue TV, anunulie pia mtoto pia amnunulie manguo, anunulie Pampers.
Yani it's like Umekuwa you have been there.
Ndio, hata mjengo, kuna mjengo yenye, kuna mjengo pia nimekwambia nataka kuendeleza. Nilinunua shamba nikamwachi, nikamtumia pesa, nikamwambia kuna shamba nimelipa huko nyumbani. Nikamtumia pesa ili amalize kulipa hiyo shamba.
Shamba ya nyumbani.
Ndio. Najua kila kitu iko sawa.
Kila kitu iko sawa.
Kila kitu iko sawa.
Okay, so that is how it is.
Yeah, she's a responsible woman.
Alijua nini yako inaisha lini?
Eh?
Alijua labda unajua unaweza kumbe pia anakurate, anajua una have kuja wakati fulani. Labda umekuzia kumwambia wakati unakuja.
Sijawahi mwambia, hata mimi mwenyewe sikuwa sure na siku narudi la, sijawahi mwambia. Sijawahi. Yeah.
Hukumwambia hata unarudi soon.
Nilimwambia tu Nitarudi tu contract yangu ikiisha, lakini sikumwelezea siku au mwezi.
This was your plan that ukuja bila kumwambia.
Yeah.
Okay, labda before you go, labda mmewahi kuwa na misunderstanding between ya cheating na vitu zingine, ama mjawahi kuwa na vitu kama hizo?
Vitu kama
za cheating, untrusted issues, labda mmewahi kuwa nazo?
Hatujawahi kuwa na shida yote. Mambo na cheating hatujawahi kuwa nayo. Hatujawahi kuwa nayo. Tumekuwa tukipendana. Napenda mke wangu. Pia ananipenda.
Napenda mke wako.
Yeah.
Pia anakupenda.
Tunapendana. Maybe kukosana ni ndogo ndogo, mbona umechelewa hivyo? Kidogo kidogo tu.
Lakini you trust each other.
But we trust each other.
Sawa.
Yeah.
Bro, ni wengi wameniita, tunafika huko tunapata mambo ni tofauti.
Ndio.
Si rahisi tupate mambo yakiwa mazuri.
Ndio.
So na kwa so nakuuliza, tufike huko tukipata ikiwa sawa ni sawa.
Ndio.
Ikiwa pia nini ni sawa. So labda uko na kitu cha kumalizia ama una kitu?
Sina mengi. I don't have much. In fact sina kitu yoyote ya kusema. Angalau tunaweza enda kwangu.
Tunaweza enda.
Yeah.
My people, mimi nimesema thank you whichever time manze. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tumekuwa na Mr. Paul na amesema amekaa muda mrefu bila kupata mtoto. Na ana appreciate bibi yake sababu alikuwa ametoka kazi huko contract, amekuja na kazi saizi imeisha, labda waende shughuli zingine. Na amekuwa akiinvest sana kwa mke wake, mambo ya hapa na pale, na shughuli ni mingi. So mke wake alijifungua saizi ni 3 months.
Ndio.
Na alimwacha akiwa na mimba ya miezi 6.
Ndio.
So sababu ya mke wake kumpea mtoto, anataka tu tumsurprise tu, tuingie tu kwa nyumba, amu appreciate, amwambie mke wangu asante kwa sababu hujaona mtoto wewe mwenyewe.
Yeah, sijamuona.
Lakini umetumiwa mapicha.
But nimetumiwa mapicha Ndio, hata video call tumekuwa tukiongea.
na mambo kila kitu iko fiti.
Kila kitu kwa sawa.
Sawa, sawa. Sawa.
Ndio.
So mimi nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Sina lingine. Wacha tupatane mbele. Watu kununua dawa. Nimesema tunaenda hivi.
Ndio, tunaenda hivi.
Tunaweza tuende.
Sawa, tunaweza tembea.
Nimesema ni walking distance, ndio?
Walking distance si mbali.
Si mbali.
Hapa tu. Ndio.
So tuende tuone mambo itakuwa namna gani.
Yeah, tuone.
My people, mimi nimesema asante. Tupatane next time.
Ndio.
Bye bye. Yeah.
Ndio.